Mtazamaji wa PDK Generation, hapa tutakwenda kuangalia prescription ama vyeti vya dawa ambavyo katika makala hii ninavyo vitatu, viko vya aina tofauti tofauti. Kuna ambavyo vimeandikwa vizuri, kuna ambavyo vimeandikwa vibaya na kuna ambavyo vimeandikwa vibaya sana. Na kuweza kuelewa hicho kilichoandikwa hapa katika hizi prescription, kwa mfano hii ya kwanza ambayo tutaanza nayo hapa ni very very subjective, yani inategemea na mtu ambaye anaishika hii prescription, either ni mzoefu au amezoeana na huyu mtu aliyoandika, kwa hiyo anajua kilichoandikwa hapo ni kitu gani. Lakini ukiangalia hapa kwa haraka haraka, hii kwa mtu ambaye sio mzoefu sana anaweza akapata shida kuisoma, japo kwa wale wazoefu anaweza akaiangalia akaona hii ni I care na nini na nini, I care plus, akaweza akaisoma mpaka mwisho. Hii ya kwanza. Ya pili, mtu anaweza